Ili usipitwe na wa kwanza kupata habari zetu kupitia kwenye chaneli yetu ya News TV, hakikisha kwamba unabonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha turn on notification kwa kubonyeza kengele inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Ukifanya hivyo, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zote kupitia hapa hapa kwenye chaneli yetu ya News TV.
Kama tunavyojua ya kwamba Diamond Platnumz alitoa malalamiko kupitia kipindi cha The Playlist cha Times FM na kusema ya kwamba naibu waziri alifungia nyimbo zake yeye pamoja na wasanii wengine bila utaratibu maalum. Lakini jibu sahihi alilitoa naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo na mwangalia Juliana Shonza. Amesema kuwa si yeye binafsi aliyefungia nyimbo za wasanii kama wengi wanavyomchukulia. Naibu Waziri Juliana Shonza ameyasema hayo siku mbili baada ya Diamond Platnumz kuukosoa vikali uamuzi wake wa kuzifungia nyimbo za wasanii pamoja na msanii Roma Mkatoliki. Amewataka wananchi na wasanii kuelewa kuwa uamuzi huo ni uamuzi wa mamlaka zinazohusika na sio uamuzi wake binafsi. Naomba kunukuu alichokisema. Shonza alisema ya kwamba aliyewafungia wasanii sio Shonza bali ni mamlaka, na kama mlivyoona safari hii hadi mamlaka ya mawasiliano TCRA imeingilia kati swala hilo. Sasa mtu anaporusha tuhuma kunilaumu anakuwa hanitendei haki, alisema naibu waziri Shonza. Naibu waziri aliyasema hayo baada ya kuona kuwa kuna watu wengi sana wamemshambulia kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba yeye ndiye alikuwa mhusika mkuu kufungia nyimbo za wasanii. Wewe mpenzi mtazamaji, basi una lipi la kusema? Naomba nikuachie hapo. Niliyekuletea habari hii ni mimi Alex Santu, ukipenda waweza kuniita The Cloudsman, na hii hapa ndio News TV.